Awi awa awi awa. Tungeshangaa sana Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa ajue protocol. Tumepata taarifa JKT hujapita mwenyekiti. Awi awa. Nishukuru meza kuu, nishukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa kwa kunipa nafasi hii. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Frank, ni polisi kata wa kata hii ya Kawe. Jeshi la polisi limeweka mpango kazi maalum wa kuleta polisi kila kata. Lengo kubwa ikiwa ni kuja kushirikiana na jamii katika kutatua changamoto za uhalifu. Kwa hiyo polisi kata anapokuja kwenye kata yako, hakikisha wewe mwananchi unashirikiana naye, lengo likiwa ni kutatua changamoto za ulinzi na usalama au changamoto za uhalifu. Na pia anapokuja anakuja na mipango kazi. Tumeona kuna mpango kazi wa ulinzi shirikishi. Huu ni mpango kazi wa kuweka vikundi vya ulinzi kila mtaa, ikiwa ni kuhakikisha tunazuia uhalifu usitokee, kwa maana kwamba kupambana na uhalifu ni gharama kubwa. Ndio maana tunahakikisha mtaa unaweka mipango kazi mahususi ya kuzuia uhalifu usitokee. Tumetoa elimu hii maeneo mengi, lakini kitu ambacho kinanishangaza, mtaa Mzimuni, baadhi ya wananchi hamtaki kushiriki ulinzi shirikishi. Wananchi ni wagumu kuchangia, lakini sheria imetuweka wazi, imetupa option mbili. Umeshindwa kuchangia fedha, ingia wewe mwenyewe ulinde. Tusiuache mtaa ukiwa hauna ulinzi. Mimi polisi kata nimeletwa mmoja kwenye kata ya Kawe, lakini tukiangalia takwimu ya wananchi wa kata ya Kawe tuko 46,000. Sasa hebu jiulize, mimi polisi kata ninaweza kusimama kila mlango wa mwananchi? Kwa hiyo kama hatutashirikiana kuimarisha ulinzi kwenye mitaa yetu, tutaendelea kulalamika, tutaendelea kufanyiwa vitendo vya uhalifu kila leo. Kwa hiyo niwaombe wananchi tushiriki ulinzi shirikishi, kwa sababu kwanza sio hiari. Ulinzi shirikishi sio hiari. Tunayo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi. Ukisoma ibara ya 28 utaona mwananchi una wajibu wa kushiriki ulinzi. Lakini pia manispaa zetu, ukisoma sheria ile ya ulinzi wa umma sura 288 umeona pale wameweka mchanganuo wote namna gani tunaanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, wajibu wa mwananchi kushiriki ulinzi shirikishi, lakini vile vile makosa ya mwananchi ambaye hatoshiriki ulinzi shirikishi. Tumeona kuna adhabu ya mwananchi ambaye atashawishi mtu mwingine asishiriki ulinzi, lakini vile vile tumeona adhabu mwananchi ambaye hashiriki kabisa. Yapo makosa mawili, yupo yule anayeshawishi na yupo yule ambaye hashiriki ulinzi moja kwa moja. Adhabu zipo, utapigwa faini 50,000, lakini vile vile unaweza kwenda jela. Lakini pia unaweza kwenda na vyote viwili, faini sambamba na jela. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, ulinzi huu hautanisaidia polisi kata. Tumeshuhudia matukio mbalimbali, vijana wetu wanaondoka, vijana wetu wanauawa, lakini kama tungeimarisha ulinzi, au vijana wasingepata hiyo fursa ya kwenda kuiba na kuuawa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kupitia mpango kazi wetu au mradi wetu wa ulinzi shirikishi, wananchi tujitokeze. Lakini pia tuna mpango kazi au mradi wa ujirani mwema. Tumeshuhudia jana kulikuwa na tukio kwenye kata yetu ya Kawe, mwananchi amejinyonga, amekaa siku tatu, siku nne. Baada ya harufu kali, wananchi wanakuja kugundua kwamba humu ndani kuna kitu. Walipofungua wanaenda wanakuta jirani yao amejinyonga. Sasa unaona anajinyonga, anakaa siku nne ndani. Hii yote inatokana kwamba wananchi hatuna ujirani mwema. Tunaposema ujirani mwema, unatakiwa uhakikishe asubuhi jirani yako umemwona ameamka, jioni jirani yako ameingia ndani. Wapo watu wanasafiri wanakwenda mikoani. Tujenge tamaduni ya kuagana, fulani naondoka naenda Kilimanjaro, Nasafiri naenda huku, ili unapomuaga yeye atakuwa mlinzi wa nyumba yako. Tuache ubinafsi, tuache usiri ambao hauna sababu yoyote. Tutengeneze ujirani mwema, tujenge ujirani mwema, utatusaidia hata kwenye mpango kazi wetu wa ulinzi shirikishi. Lakini watu mkinuniana, hamna mawasiliano mazuri, sidhani kama mnaweza kulinda. Mtakuwa mnafurahia huyu ameibiwa, wewe unafurahi. Lakini kumbuka, huyu akimaliza kuibiwa TV, kesho atakuja kuchukua ya kwako. Kwa hiyo niwaombe.